Mtazamaji wa Costa TV, karibu siku nyingine leo tarehe 24 ya mwezi wa 12, wenyewe wanasema ni Boxing Day, na sisi tunafungua na nani leo? Tunafungua na mchambuzi wa soka aende akatuambie mengi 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 kuhusiana na soka. Tunaenda kuzungumzia sakata zima la Chama, tunaenda kuzungumzia sakata zima la usajili na ile sakata ambalo linahusisha vilabu bora vitakavyoenda kushiriki katika kombe la dunia mwaka 2025. Hizo ndio story naweza kupiga leo mimi na Adam Salamba. Tuungane pamoja, utakuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Emmanuel Fanuel pamoja. Usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Costa TV ili kuwa mwanafamilia wetu na kuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu katika YouTube channel yetu. Mimi ni Emmanuel Fanuel, tuungane tukiwa pamoja.
Shiriki kombe la dunia msimu wa mwaka 2025. Simba naye watu wengi wanamzungumza yupo. Unahisi hilo limewakata kiasi gani Young African? Lakini kuna wengine wanasema kwamba mtu yoyote Simba au Yanga anaweza kuingia katika hatua, kwa sababu waliokata tiketi tayari ni wawili tu ambaye ni Wydad na Al Ahly, lakini wengine bado wana nafasi ya kuwania huko, lakini Simba wenyewe wanasema kwamba wao tayari.
Nafikiri soka letu linakwenda kipropaganda zaidi. Yaani kuna wakati hata wataalamu wako tayari kusahau utaalamu wao na kuweza kufurahisha mashabiki, na wakati mwingine hiyo kitu kinatupoteza zaidi. Yaani wakati mwingine tunataka tu kuwafurahisha mashabiki ili waweze kuona kama yaani unapa matumaini ambayo yasiyo kuwepo, na kwa upande wa taaluma sio kitu kizuri sana. Kuna wakati lazima tusimamie weledi, tusimamie ukweli, na watu wametuamini, wamekuwa wakitufuatilia, wamekuwa wakitusikiliza katika maeneo mbalimbali. Kwa inapofika hatua tukaanza kuchanganya taaluma na hizi propaganda kama wasemaji wa vilabu, tunakuwa tunakosea, kwa sababu kile kitu kipo wazi. Kwa kuangalia michuano inakwenda kuchezwa 2025, kwa upande wa Afrika zinatakiwa ziende timu nne ambazo tumepata nafasi timu nne, lakini wachokiangalia wameangalia katika misimu mitatu timu zile ambazo zimechukua ubingwa karibuni ni timu mbili, Wydad pamoja na Ahly. Ahly kachukua mara mbili, Wydad kachukua mara moja. Kwa hiyo hawa tayari wanakata tiketi moja kwa moja. Barani Ulaya kuna timu tatu tayari zipo ambazo zimechukua miaka mitatu mfululizo. Unamzungumzia Man City, nafikiri utamzungumzia na Real Madrid kama na Bayern kama sikosei, ambao tayari nyewe zilishapata ubingwa ambao timu moja. Kwa hiyo katika timu hizi mbili, maana Wydad na Ahly hawa tayari wameshafuzu. Na nafasi ya tatu itakwenda kwa mtu mwenye pointi nyingi. Kwa hiyo walichokifanya pale wakachukua timu 10 zile za mwanzo. Zilikuwa ni timu 10. Of course ukitoa zile timu 9, ukitoa timu mbili zabakia timu 7 ambazo hizi zina pointi nyingi. Kwa hiyo hii nafasi ya tatu itakwenda kwa mtu ambaye ana pointi nyingi. Simba ana pointi 45. Sawa? Ukiangalia Esperance de Tunis kwa mfano ana pointi 70 na ngapi? 75. Kwa hiyo Simba yupo kwenye mashindano mpaka sasa tunapozungumza. Hata kama akifika fainali hawezi kufikia hizi alama ngapi? Alama 75. Yaani hawezi kufika katika msimu huu wa mashindano. Ile liko obvious ile. Kwa hiyo kutumia chances ya kuongezeka kwa point katika msimu kitu hakiwezekaniki, yani iko hakipo. Hata kama upo kwenye lile kundi, tunatolea kwenye kundi. Kama ingekuwa pengine wale wengine hawashiriki, ilikuwa nafasi yeye pengine kuweza kuingia, lakini hawezi kuwepo. Kwa hiyo hili kundi moja linaenda kwamba tutaangalia kigezo cha nini cha points ambazo wamezikusanya katika misimu yao nini ya mashindano, ambapo hapo kuna Belouizdad, kuna Esperance, kuna Mamelodi, timu nyingine ziko pale, ambapo ukiangalia kwa uwiano Mamelodi ana nafasi kubwa, nafikiri point 81 ya kuweza kuingia kwa nafasi ya ngapi? Nafasi ya tatu, ambazo hata kama Simba angesema afike fainali afikie alama 81 kutokana na zile calculations za hesabu ambazo tunakuwa tunazifanya kwenye msimu wa mashindano hazifiki. Kwa hiyo unahamia kwenye kundi la pili. Kundi la pili ni wale ambao wapo kwenye mashindano kwa msimu husika kwenye ngazi ya klabu bingwa hatua ya makundi. Kwa hiyo hapa ndo unakutana na timu za Yanga, Medeama, Galaxy, wote wanaingia pale. Wanaingia pale. Kwa hiyo hapa kati ya hao hapa wote, yeyote atakayefanikiwa kuchukua ubingwa wa Afrika anakwenda kujaza nafasi ya 4. Unaelewa? Kwa hiyo ukiangalia kwa minajili hiyo, nafasi ya Simba, nafasi ya Yanga, nafasi ya Jwaneng Galaxy, wote wanalilei kwenye kipengele hiki kimoja cha kuchukua ubingwa. Ndio sehemu ambayo iko open, sio kwenye alama, wote kwenye ubingwa. Kwa hiyo Simba kama atachukua ubingwa wa Afrika, obviously anakwenda. Yanga kama atachukua ubingwa wa Afrika anakwenda. Jwaneng Galaxy akichukua anakwenda, akichukua Medeama anakwenda. Na endapo kama itatokea mmojawapo kati ya hawa akaingia fainali na moja ya timu ambayo tayari imechukua, sawa, pale wataangalia sasa kwamba je, Zile points na huyu ambaye ameingia fainali, nani aweze kwenda. Kwa hiyo kwa maneno ya jumla, tusipeane matumaini. Sawa, uwezekano wa Yanga na Simba kufika fainali ni ngumu, labda itokee miujiza na kuchukua ubingwa. Tunafahamu hatujafikia kwenye level za hizo za kuchukua ubingwa wa Afrika bado. Kwa hiyo tu uwezekano wa msimu huu wa Simba na Yanga kwenda kwenye michuano haupo.
Kuna msemaji niko safi kabisa.
Za sikukuu zawadi ziko wapi?
Nzuri tena kwako. Nani tutakuja kufungua kwako?
Karibu.
Tunaangazia mengi sana ya kimichezo, lakini kubwa zaidi tetesi za usajili sasa hivi zimezidi kupamba moto. Ukiangalia Msuva tayari ameshapewa kule kandarasi za kwamba wameachana naye, lakini Ally Kamwe pamoja na watu wengine wanagusia kwamba Msuva atatua Young African. Kwako hilo unaliona lipo sahihi kwa Young African?
Nafikiri kama ataweza kutua, ujue hiki ni kipindi ambacho ni cha biashara, ni kipindi cha tetesi, kwa hiyo ndio wakati wake kuweza kuona watu wakijaribu kuhusisha wachezaji mbalimbali na timu mbalimbali. Kwa upande wa Msuva, kama ikitokea kweli akaweza kutoka kwenye klabu ya Yanga itakuwa ni faida. Kwa nini itakuwa ni faida? Kwa sababu kwanza ni mzawa. Kama ni mzawa, maana yake anarudi nyumbani na kuto kwenda kudisturb, kuathiri pengine idadi ya wachezaji wa kigeni. Kwa sababu wachezaji wa kigeni wana gharama kubwa, sio tu ile fee ya kuweza kuwasajili, lakini kuna working permit ya ndani, kuna vibali vingine mbalimbali na vitu vingine vingi ambavyo vinakuwa vinawakosti. Kwa unapokutana na nyota ambaye yupo kwenye national team ya taifa, kwa maana anacheza, lakini pia anarudi nyumbani na experience yake, maana yake anakwenda kukava ile nafasi ya ndani na hata usajili wake unakuwa hauna changamoto kubwa. Kwa hiyo kama ikitokea itakuwa ni sahihi, na hasa ukizingatia kwenye klabu ya Yanga bado imekuwa na shida kwenye wings, hawana winga ambaye anaweza kuendana na kasi na hasa kwenye michuano ya kimataifa. Lakini kubwa zaidi, timu ya Msuva haikushiriki kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo kama atafanikiwa kuingia, maana yake atakwenda kuiongezea Yanga kitu hasa kwenye michuano ya kimataifa ambayo ndio wanapambana. Kwa upande wa ndani, ukiangalia kikosi chao, hata kama hawataamua kufanya usajili, bado wanaweza kukompiti na kuweza kutetea ubingwa wao, kwa sababu nyota ambao wako nao wanaweza kupambana na timu nyingine na wakachukua ubingwa. Lakini changamoto walionayo ni kwenye michuano ya kimataifa ambayo wamebakisha mechi mbili ambazo zitakwenda kuamua hatima yao ya kuweza kuingia kwenye hatua ya robo finali ambazo zitakwenda kuchezwa mwakani mwezi wa pili na mwezi wa tatu.
Kwa kiwango cha Simon Msuva unaona anamweka nani benchi katika klabu ya Young African, kwa sababu tunaona kuna wachezaji hodari sasa hivi?
Msuva ni mchezaji mkubwa, amecheza timu kubwa na ana experience. Yaani uzoefu wake tu akija Yanga anaweza akawasaidia. Lakini kitu kingine, mchezaji ambaye anaweza kucheza zaidi ya nafasi moja. Kuna wakati unaweza kukamtumia kutokea pembeni akaweza kupa kitu, kuna wakati unaweza kumtumia kama mshambuliaji na bado akupa kitu. Na kuna wakati hata kwenye national team anatokea katikati, wakati mwingine anatokea pembeni. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaweza akacheza namba zote za mbele, kwa maana namba 9, akacheza namba 10, akacheza 11, akacheza na namba 7. Kwa hiyo ukiwa na mtu kama huyo inakwenda kumpa mwalimu kuwa na uwanja mpana wa kuweza kuandaa kikosi. Kwa hiyo naamini kwamba kama atafika Yanga na kuweza kusajiliwa, hatakosa nafasi ya kucheza kutokana na uzoefu alionao, lakini pia na uwezo wake wa kucheza namba zaidi ya moja.
Baada ya hilo tetesi hizo tukapitia na wadau wa soka mbalimbali kwa mtaani ambao ni mashabiki wa klabu ya Yanga, wakawa wanasema kwamba sasa hivi Msuva umri umeenda, Msuva hana kile kiwango ambacho watu wengi walikuwa wanatarajia kama cha zamani. Unahisi wako sahihi kwa upande wao?
Ni tabia ya mashabiki wa Tanzania kuweza kuzehesha wachezaji. Sifikiri kwamba kama ameweza kufikia umri wa Saido haulingani na umri wa Msuva, lakini bado Saido ameendelea kuwa miongoni mwa wachezaji nyota kwenye klabu ya Simba, anacheza vizuri, ana kiwango bora kuliko wachezaji wengi vijana ambao tuko nao. Ukimwangalia hata Boko kwenye klabu ya Simba anaweza kutoa kitu ambacho wachezaji wengi ambao wana umri wa chini hawezi kukupatia. Kwa hiyo kuna wachezaji wengi ambao wana umri mkubwa. Kikubwa tu ni namna ya kuweza kumaintain kiwango ulichonacho. Msuva bado ana uwezo wa kucheza misimu miwili mitatu mbele na bado akaweza kutoa input nyingi tu kwenye klabu. Ukiangalia leo hii watu kama kina Kevin Yondani bado wapo kwenye ligi, watu kama wakina Juma Nyoso wapo kwenye ligi, watu kama kina Jacob Masawe wapo kwenye ligi. Kwa hiyo kuna wachezaji wengi ambao wana umri mkubwa lakini bado wanafanya vizuri kwa sababu wameweza kumaintain viwango vyao. Kwa hiyo siamini kwamba akija kwenye timu ya Yanga hawezi kuperform kwa sababu ya umri. Umri wake sio mkubwa kiasi cha kumfanya ashindwe kutoa kitu kama atasajiliwa kwenye klabu ya Yanga.
Na Moses Phiri pia wa klabu ya Simba, lakini naye watu wanamgusia kwamba anaenda kusajiliwa na klabu ya Young African. Moses Phiri ambaye kabla majeraha msimu wa mwaka jana alikiwasha kweli kweli, alikuwa anafanya vizuri, lakini sasa hivi baada ya kurudi kwenye majeraha, mechi mara amepangwa kipindi cha pili dakika kadhaa, lakini pia kila akipangwa unaona anafanya kitu. Unahisi klabu ya Yanga kama wakimsajili itakuwa msaada kwao?
Kwa aina ya soka analocheza, ujue Phil sio tu mshambuliaji ambaye yupo kwa ajili ya kufunga, ni mshambuliaji ambaye kuna wakati Anaweza kupatia timu kwa maana akaja chini akacheza akaiunganisha timu, ana uwezo, ana ball control nzuri, ana dribbling nzuri, lakini pia ana uwezo kutokea pembeni, ana uwezo wa kupiga. Kwa hiyo ni miongoni mwa washambuliaji ambao wanacheza soka la kisasa, sio mtu ambaye anasubiri wakati wote mpira uweze kumfikia, lakini kubwa ni target yake kwenye goli. Ni miongoni mwa wachezaji ambao ukimpa nafasi tatu lazima aweze kuzitumia mbili. Kwa hiyo kwa kile ambacho anacho huwezi kulinganisha na washambuliaji wa Yanga ambao wako nao sasa, kwa maana ukimzungumzia Musonda pamoja na Mzize. Kwa hiyo kama atafika kwenye klabu ya Yanga, maana yake watakuwa wamepata mtu ambaye atakwenda kuziba changamoto ambayo alikuwa nayo, ingawaje ukiangalia tayari acheza kwenye klabu ya Simba kwenye hatua ya makundi yupo, kwa hiyo hawezi kwenda kutumika kwenye michuano hii ya klabu bingwa mpaka msimu mwingine. Kwa hiyo kama malengo ni kumsajili na kwenda kumtumia katika msimu ujao, fine, lakini kama kwa msimu huu maana yake itakuwa bado hawajaweza kusolve tatizo la kimataifa, lakini kwa maana uwezo wake no doubt ni miongoni mwa washambuliaji wazuri ambao kama watapata nafasi itakuwa ni turufu Yanga ya msimu ujao kwenye michuano ya kimataifa.
Kwa atakwenda kuweka benchi Mzize pamoja na Musonda kama itafanikiwa.
Definitely kwa uwezo alionao huwezi kumcompare Phil ukamcompare na Mzize pamoja na Musonda. Kwa sasa ana uwezo bora, ana utulivu, lakini pia ana control yake ni nzuri, lakini anaweza kuchezesha timu akatokea naye kama namba 10, akawa namba 9, akatokea kushoto, akatokea kulia, bado anaweza kupa kitu kwenye timu. Na ukiangalia Yanga wana viungo wengi ambao wanapenda kucheza, unamzungumzia Pacome, Aziz pamoja na Max. Kwa hiyo akienda kuungana nao atakwenda kutoa kompeni msaada mkubwa kwa klabu ya Yanga hasa kwenye eneo la ushambuliaji.
Tuje kwa katika Msimbazi kule, Clatous Chota Chama amekuwa na mzozo kidogo na klabu yake ya Simba Sports Club, japokuwa mimi na wewe hatujazungumza swala hili, tuzungumze kidogo. Ukiangalia baada ya mechi kufungiwa kwake, baada yake kwa kuna mechi ya KMC wakatoa sare ya 2-2. Unahisi kukosekana kwa Chama kumefanya matokeo hayo kutokea zaidi, au tu Simba sasa hivi haipo katika ubora ule ambao watu wengi wanautegemea?
Na hamna uhusiano wa matokeo ya goli 2-2 na kukosekana kwa Chama, kwa sababu bado alikuwepo kwenye Simba, bado Simba ilikuwa inasuasua. Utakuwa ni shahidi matokeo ya Simba yamekuwa sio matokeo mazuri, hata kama wanaendelea mechi nyingi wamekuwa wakitoka sare, lakini hata mechi ambazo wanakuwa wanashinda katika wakati mgumu sana. Kwa hiyo nafikiri wana changamoto nyingi zaidi ya Chama. Kwa hiyo kukosekana kwake sio sababu, isipokuwa tu kikosi chao wanatakiwa waweze kukiimarisha katika msimu unaokuja ili waweze kuwa bora, ingawaje kuna gap lake lipo, lakini haliwezi kuwa sababu ya kufanya Simba wapate alama tatu dhidi ya wakose alama tatu dhidi ya KMC.
Mashabiki wa Simba wanaipongeza kamati yao ya nidhamu kwa kumweka mbali Chama kutokana na mambo wanasema hana nidhamu. Unahisi mashabiki wa Tanzania ni bendera fuata upepo au wako sahihi na kile ambacho wanakifanya kutokana na mchezaji ambaye kwa wanamfurahia, wachezaji ambao walikuwa wanasema kama kocha Robertinho walisema kwamba afuate mfumo wa Chama ili aendelee kuishi katika Simba, lakini sasa hivi kasimamishwa, kila mwanachama anautetea uongozi wake kutokana na